Meneja wa bondia Hassan Mwakinyo Hudhaifa Manuari amezungumza mara baada ya bondia huyo kufungiwa. Sasa nitakuwekea kile ambacho amekizungumza, lakini kwanza nikupe taarifa tu ni kwamba una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie au tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako. Pia unaweza kuwasiliana na sisi kupitia katika email ambayo pia unaiona katika screen yako. Lakini pia unaona nafasi ya kutusapoti kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba hiyo hiyo unaoiona katika screen yako. Unaweza kutusapoti. Kama unavyofahamu, media nyingi zinaendeshwa kwa sapoti, nasi basi tunaomba sapoti kama unapenda kile ambacho tunakifanya. Sasa tukamsikilize meneja wa bondia Hassan Mwakinyo Hudhaifa Manuari kuhusiana na sakata hilo la bondia Hassan Mwakinyo kama alivyozungumza na kituo cha Jambo FM.
Actually hawa wamekaa press, wamelitangaza TPBRC kama walivyolitangaza, lakini sisi hatujapata official letter mpaka sasa hivi, so sijaelewa bado haya mambo yanaendaje. So, nipo katika yani kuyatatua na kuyahangaikia nijue yanaendaje haya mambo, kwa sababu inatakiwa kwanza tuwe tumepata barua kuelekezwa kama tuna jambo wameliafiki na lipo hivi, ndio wao wakae press. Lakini naona wao wameamua kukaa press pasipo sisi kuwa na taarifa yote, na wametoa hizo siku 7 za rufaa, lakini sisi hatuna official letter.
Kwa nyinyi mnasikia tu hivi kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii basi.
Ndio tunasikia tu kwenye vyombo vya habari, hatuna taarifa rasmi
Kwa hiyo maana yake hamwezi kufanya lolote kwa hivi sasa.
kwa sasa hivi. Hatuna tunaloweza kulifanya pasipo mpaka tupate taarifa rasmi kama sheria na katiba zao zinavyosema, then tuanze kuhangaika. Lakini sisi wenyewe pia si kama tumekaa tu, tunajaribu kulihangaikia pia kujue limeendaje endaje, kwa sababu naamini bondi yangu hajampiga mtu mpaka afungiwe leseni. So linanistajabisha kwa sababu sijaona sheria, kwa sababu kama ni tukianza kutamka mabondia, kuna mabondia hapa hapa Tanzania ambao walikataa kupanda.
Sasa nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Actually hawa wamekaa press, wamelitangaza TPBRC kama walivyolitangaza, lakini sisi hatujapata official letter mpaka sasa hivi, so sijaelewa bado haya mambo yanaendaje. So, nipo katika yani kuyatatua na kuyahangaikia nijue yanaendaje haya mambo, kwa sababu inatakiwa kwanza tuwe tumepata barua kuelekezwa kama tuna jambo wameliafiki na lipo hivi, ndio wao wakae press. Lakini naona wao wameamua kukaa press pasipo sisi kuwa na taarifa yote, na wametoa hizo siku 7 za rufaa, lakini sisi hatuna official letter.
Kwa nyinyi mnasikia tu hivi kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii basi.
Ndio tunasikia tu kwenye vyombo vya habari, hatuna taarifa rasmi
Kwa hiyo maana yake hamwezi kufanya lolote kwa hivi sasa.
kwa sasa hivi. Hatuna tunaloweza kulifanya pasipo mpaka tupate taarifa rasmi kama sheria na katiba zao zinavyosema, then tuanze kuhangaika. Lakini sisi wenyewe pia si kama tumekaa tu, tunajaribu kulihangaikia pia kujue limeendaje endaje, kwa sababu naamini bondi yangu hajampiga mtu mpaka afungiwe leseni. So linanistajabisha kwa sababu sijaona sheria, kwa sababu kama ni tukianza kutamka mabondia, kuna mabondia hapa hapa Tanzania ambao walikataa kupanda.
Baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo. Mchezo huu una taratibu zake na kanuni zake. Na nini maana kuwa na kanuni? Au nini maana kuwa na ni adhabu ambazo zimetengenezwa. Lengo la kutengenezwa maana yake ni kupelekea huu mchezo kuheshimika. Kwamba lengo kwamba yeye adhabu zetu zinaelekeza moja kwa moja kwamba bondia, kipo kifungu nimekitaja hapa ambacho ina maana kama angefanya kosa lingine ipo onyo ambao kwenye adhabu yetu zipo kwamba mtu akikosea labda akifanya kosa hili maanake anapewa onyo, na zipo adhabu ambazo mtu akifanya kosa hili maanake anapewa moja kwa moja adhabu. Kwa hiyo hapa kifungu kinachozungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu nini? Mkataba ndio hilo kosa. Maanake kutokuheshimu mkataba maanake ni kuto kupanda ulingoni, na umesha saini mkataba. Na nimeeleza kwamba bondia, hizi zipo sababu ambazo zinampelekea bondia kuto kupanda ulingoni. Inawezekana labda bondia angeumia na kadhalika, manake hizo sasa ndio zingekuwa sababu ambazo yeye hajapanda ulingoni, lakini akusema sababu hizo, manake tunatoa kitu ambacho kulingana na kosa alilofanya bondia.
Swali la pili.
Asante. Naitwa Diana kutoka Mwananchi. Swali langu ni kwamba wiki kama moja hivi iliyopita tuliona promotion ya PAF wakitoa press yao na msimamo wao ukawa ni kufuatilia swala hili Kama zaidi na kwenye shirikisho. Sasa nyie kama shirikisho la ngumi za kulipwa mmetoa adhabu kwa Mwakinyo na tumesikia ni adhabu ya kufungua mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1. Pafo walisema walipata hasara zaidi ya milioni 500. Baada sasa ya hili ya maamuzi haya kutoka TPBRC, Pafo wanaruhusiwa kuendelea na prosesi zao za kwenda mahakamani kwenye baadhi ya masuala ya kushughulikiwa kimahakama zaidi.
Yaani kweli sisi kama kamisheni tumetekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo kama wataendelea wao wenyewe, lakini sisi tumeplay sehemu yetu ambayo, sababu kama nilivyosema kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake. Kwa hiyo kama wataenda mahakamani huko, wataenda wapi, wao ni wao wenyewe. Lakini sisi kama kamisheni tumeshatimiza wajibu wetu wa kikanuni na wa kikatiba.
Swali la tatu.
Mimi swali langu ni moja la kifungu A na B. Swali langu la kwanza ni pande zote mbili zimekubali kwamba kulikuwa kuna makubaliano lakini sio ya kimaandishi. Hamuoni kwamba kuna haja ya kuzingatia na haya makubaliano ambayo yanakuwa kimaandishi, kwa sababu inaweza ikawa ndio mchezo wa mapromota, kwa maana kukubaliana na watu, kukubaliana na hawa mabondia masuala ambayo hayako nje ya kimaandishi, alafu inapokwenda kwenye scenario kama hizi wanakimbilia kwenye maandishi. Mmeshawaza hili kwa maana kuliweka sawa. Upande wa pili ni mmesema adhabu ni kuna 300,000 mpaka milioni na kufungiwa ni miezi 6 mpaka mwaka, kwa mujibu wa kosa alilolifanya Hassani. Kwa nini imekuwa mwaka? Kwa maana adhabu ya juu kwenye pande zote mbili, kwa maana kwenye faini na kwenye kifungo, na isiwe kuangalia kwa kosa alilolifanya mkabalance hapa katikati.
Mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania una kanuni zake na taratibu zake. Hatupo kwa ajili ya kosa lifanyike tuna balance sehemu zote mbili. No. Sisi tunafata utaratibu ambao upo. Bondia anapokosea, na sio bondia tu, mtu yeyote. Kwa sababu sisi mchezo wa ngumi za kulipwa, washiriki wetu tuna mapromota, tunawasimamia mapromota, mabondia, sawa, mawakala wanaosafisha mabondia nje ya nchi, marefari, wote ni watu ambao wapo chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo tumetoa adhabu hiyo kwa sababu nafikiri mwishoni hapa nilizungumza tulipokuwa tumekaa kwenye kikao, zipo lugha ambazo Hassan Mwakinyo alizitumia kwa kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo ni moja ambayo nayo ni sababu ambayo inapelekea utovu wa nidhamu. Ule ni utovu wa nidhamu. Lakini moja kwa moja nimesema kwamba yeye kanuni inazungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu mkataba unasema au kifungu namba C, I mean C inasema au nini adhabu zote mbili kwa pamoja, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Maana au adhabu zote mbili kwa pamoja ndio hiyo ambayo ya kwanza kumfungia mwaka mmoja na faini ya milioni 1 kutokana na adhabu na kosa alilofanya yeye kutokuheshimu nini mkataba.
Ofa ya swali moja pale.
Sawa, asante sana. Mimi naitwa Macha kutoka Uhuru FM. Swali langu kubwa kabisa ilikuwa kufahamu mipaka ya kufungiwa kwa Hassan Mwakinyo. Anafungiwa tu kupanda ulingoni, anafungiwa Tanzania nzima, ama anafungiwa pia kujihusisha kabisa na mchezo wa ngumi
Kifungu kinaeleza kwamba amefungiwa mwaka mmoja, lakini vile vile ni kujihusisha na mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania,
Tanzania peke yake?
kwa sababu yeye hajaheshimu mkataba. Maana yake sasa ni nchini Tanzania, lakini vile vile ukisema nchi Tanzania peke yake, ili Mwakinyo aende nje kupigana, sisi TPBRC ndo tunampa kibali. Maana hata nje ya nchi hataruhusiwa kupigana. Kama sisi tumemfungia bondia hapa, na ili bondia asafiri kwenda kupigana nje ya nchi, maana lazima tumpe kitu kinachoitwa clearance. Tunampaje mtu clearance ambayo umemfungia? Maana yake amefungiwa kupigana ndani na nje.
Mimi na
Tumemaliza mkutano wa waandishi.
ngoja labda kata rufaa, issue ya rufaa. Umezungumzia issue ya rufaa hapo kwamba kuna mlango uko wazi wa kukata rufaa. Kama atakata Itapungua kwa maana ya kutoka milioni kuja kwenye 500,000 ama kifungo kitashuka kwenye issue ya rufaa.
Sasa paka akate, asipokata rufaa paka akate, akishakata rufaa itakaa kamati nayo itaangalia. Kwa hiyo paka akate rufaa hiyo.